Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy na karibu kwenye msako komboa maisha ya watu, msako komboa nyota za watu, msako komboa biashara za watu, msako komboa hatima za watu. Nataka nikwambie kwamba kila kilichopotea kwenye maisha yako lazima kirudi, na kila changamoto yote unayoipitia kwenye maisha lazima isawazishwe, na kila chochote ambacho kinakuumiza kichwa sasa ndo mwisho wa changamoto zako. Ni kwa muda mrefu umelia, ni kwa muda mrefu umeteseka, ni kwa muda mrefu umekuwa ni mnyonge, umesikitika, hufai kabisa. Imefikia hatua kwamba umekata tamaa, ukaona kwa nini naishi? Kuna umuhimu gani wa kuishi? Kuna umuhimu gani wa kusoma? Kuna umuhimu gani wa kufanya biashara? Kwa sababu umeshakata tamaa na unajiona umesharudi chini kwamba umebakiza tu siku tu kufa, kuondoka. Hapana, bado unaishi, bado una nguvu ya kuishi. Kwa mfano ukisoma Zaburi 118 mstari wa 17, Mungu anakwambia hutokufa bali utaishi na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Nataka nikwambie kwenye msako huu, komboa maisha ya watu, komboa nyota za watu, komboa biashara za watu, komboa hatima za watu. Ni lazima maisha yako yafunguliwe, lazima baraka za Mungu zikuandame, lakini lazima nuru ya maisha yako irejee, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kila chochote unachokifanya. Inawezekana kila unachokifanya unaona ni giza. Unaanzisha biashara ndani ya siku ngapi imeshakufa? Unaanzisha kazi ndani ya muda fulani imeshakufa. Yaani chochote unachokianzisha hakijawahi kukupa matunda hata kidogo. Inawezekana unapata ujauzito, ujauzito unatoka, unapata watoto, watoto wana, yaani kwa hiyo wewe maisha yako yamekuwa yakizama pooza kabisa. Na inapofika ile level unaona kweli mimi Mungu kaniacha. Inawezekana unamtamkia Mungu maneno mabaya, inawezekana unaenda kwa waganga, inawezekana unatafuta kila namna ili mradi upate msaada wa Mungu, lakini yote yamekuwa ni maumivu. Umeomba sana, umefunga sana, lakini majibu hakuna. Inawezekana umekesha sana, umefanya kila mbinu, lakini mpaka leo maisha yako yamezidi kuwa na changamoto. Lakini nataka nikukaribishe kwenye msako huu. Lazima Mungu atende jambo kwenye maisha yako. Lazima Mungu akuinue, lazima Mungu akubariki, lazima Mungu akufanikishe. Tunaenda kuombea maombi 12. Andika maombi kama hujaandika, tuma kwenye WhatsApp yangu, na lazima Mungu akutendee utake usitake, kwa sababu Mungu anakuambia ombeni chochote. Yesu anakuambia ombeni chochote kwa jina langu utapata, utapokea. Kuna sisi lazima tupokee chochote. Taja chochote ulicho nacho, taja chochote unachokihitaji. Nakupa uhakika lazima Mungu afanye jambo kabla ya wiki hii kuisha, kabla ya siku hii kuisha, kabla ya mwezi huu kuisha. Chochote unachokitaka mbele ya Mungu lazima akujibu in Jesus name. Hem tuangalie, tusome Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza. Anasemaje? Kwamba haya ndiyo Bwana amwambiavyo Koreshi. Kwa hiyo haya ndiyo Bwana akwambiayo wewe unayenisikiliza kokote kule uliko, iwe ni Tanzania, iwe ni China, iwe ni Japani, iwe ni Uganda, iwe ni Kenya, iwe ni Mozambiki, South Africa, uwe China, uwe Japani, uwe Amerika, uwe mabara yote, bara la Afrika, bara la China, bara la Amerika, bara la Afghanistan, bara yote mabara yote duniani. Nataka nikwambie hivi kwamba lazima mkono wa Mungu ukuguse, lazima uwezo wa Mungu ukuguse, lazima baraka za Mungu zikuguse kwa jina la Yesu Kristo. Tuanze Isaya 45. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Na hapa ndipo ndiyo Mungu anavyokwambia, Bwana anavyokwambia. Anasema hivi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Na mimi nataka nikwambie hivi kwamba Mungu leo ameamua kutiisha mataifa mbele yako, kuwalegeza viuno wafalme ili kufungua milango yako, hata malango hayatofungwa. Malango ya uchumi, malango ya afya, malango ya uzao, malango ya kufanikiwa, malango ya kupata mambo makuu. Lazima msimu huu Mungu atende jambo kwenye maisha yako. Naona Mungu akikubariki, naona Mungu akifungua milango, naona malango yakifungua. Watu wa mataifa, dunia nzima lazima inyenyekee mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi kwamba umekuwa tasa kwa muda mrefu.
Sasa natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ameshasema kwamba amesha kutokea na utasa umeshaondoka. Kwa sababu hapa Mungu anakuambiaje? Haya ndiyo Bwana amwambiavyo Koreshi. Sasa ni leo kwamba Mungu haya ndiyo akwambiayo wewe. Sasa kila chochote kilichokuwa ni kizuizi kwenye maisha yako kimeshaondolewa. Anza kutembea kifua mbele. Malango ya utajiri, malango ya kustawi, malango ya afya njema, malango ya asubuhi, malango ya mchana, malango ya jioni, malango ya usiku ya kufungulia baraka na kumiminiwa utajiri yameshafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Hapa anasema mstari wa pili anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paluza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Kwa kumbe inawezekana kwenye safari yako ya utajiri, safari yako ya biashara, safari yako ya kazi, safari yako ya kupata mtoto, safari yako ya kutaka upandishwe cheo, au katika masomo yako, au chochote kile, unashangaa kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna vitu vimetengenezwa, kuna mapingo ya chuma, pingo ya chuma ambayo unakuta watu wamefanya, wameyatengeneza ili wakusuke, wakuzuie usipandishwe cheo, wakuzuie usipate kazi, wakuzuie usipate mtoto, wakuzuie ili familia yako isiwe ya baraka, watoto wako wasiwe wa baraka, watoto wako wawe na tabia za ajabu ajabu. Sasa yale mapigo yote, yale mapingo yote ya chuma tunayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia nitakwenda mbele yako. Kwa hiyo sisi msaada wetu mkubwa upo kwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Msaada wetu mkubwa ni kumtegemea Mungu, kumtegemea Yesu Kristo kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Lazima ifikie hatua tuamini kwamba kila changamoto tuliyonayo ina faida ndani yake. Kila vikwazo unavyoviona mbele yako Mungu ameshaviondoa, wewe ndo unayeviona. Kansa unayoiona Mungu ameshaiondoa, wewe ndo unayejitamkia. Anza kusema mimi sina kansa, anza kusema mimi sina malaria, anza kusema mimi sina typhoid, anza kusema mimi sina vidonda vya tumbo, anza kusema mimi sio tasa, anza kusema mimi sio maskini, anza kusema mimi sishindi mtihani, anza kusema mimi sivuti bangi, anza kusema mimi sio kahaba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, lazima upandishe kiwango chako cha imani, na Mungu lazima atende jambo msimu huu kwenye maisha yako. Ndani ya siku hii, usiku huu kabla ya kuisha, lazima Mungu ajibu na atende jambo kwenye maisha yako. Lazima ifikie hatua kwenye maisha. Amini kila neno, amini kila andiko, simamia kila andiko, litetee kila andiko, na jitangazie ushindi na kibali kupitia kila andiko. Nataka nikwambie, huo ndo utabiri namba moja wa maisha yako. Ndo utabiri na mafundisho namba moja ya kukufanikisha na kustawisha hapa duniani. Hem, tuangalie mstari wa 3 anakuambiaje? Isaya 45 mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Mungu anakuambiaje? Mungu wa mbinguni, Mungu mfalme, Mungu mwenye enzi anakuambiaje? Nami nitakupa hazina za gizani na mali za siri zilizofichwa, yaani mali zilizofichwa za siri, mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Mungu nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ifike level kwenye maisha yako, acha kuwa na woga, acha kuwa na wasiwasi, acha kutetemeka, acha kuyaona magonjwa, acha kuyaona udhaifu, acha kuona kitu ambacho unahisi kinakuja kuwa, kile kinachokuja kuwa chenyewe ni feki, chenyewe hakina nguvu, chenyewe hakina chochote. Ndio maana mstari wa 5 anakwambiaje? Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Inawezekana nataka nikwambie kwamba uwe na dini usiwe na dini, inawezekana huko kokote kule duniani kote, lazima Mungu atende jambo. Ndio maana Mungu akwambia hata kama hukunijua, hata kama ukinijua, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana mwingine, nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Ijapokuwa hukunijua. Kwa hiyo leo unapolisikiliza hili neno, ukaanza kumjua Mungu, ukaanza kumtanguliza Mungu wa Israeli, ukaanza kumfanyia shangwe, kumtukuza na kumuinua, na kupa uhakika, lazima atakupa hazina za gizani na mali zilizojifichwa.
Nataka nikwambie pesa ya miujiza lazima ikuandame kila mahali, kwa sababu Mungu ameshakwambia nitakupa hazina za gizani. Hapo ulipo sasa hivi dakika hii, amsha simu yako, niombee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Hapa anasemaje? Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea kila simu mahali kokote duniani kote, kila aliyeamsha simu muda huu, dakika hii, saa hii, naachilia baraka za fedha za miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyosema kwamba utanipa hazina za gizani, na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyeamsha simu atapata hazina za gizani, atapata hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Inawezekana kuna utajiri ni wako, lakini ulifichwa, ni vitu vyako vilishafichwa na wachawi, waganga, washirikina au watu wa giza wanafanya kila mambo ili wakuteketeze, ili wakuibia uchumi. Chuma urete inaiba kila chochote kile. Nataka nikwambie, kila chuma urete iliyochukua kitu chako itarudisha na cha kwake. Kila kilichochukuliwa kitarudi na vya kwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri zilizozificha. Kwa hiyo kila kilichochukua kitu chako lazima kirudi na faida juu, lazima kirudi na faida juu. Umeibiwa pesa, umeibiwa mtoto, umeibiwa mafanikio, umeibiwa mshindi, umeibiwa kibali, umeibiwa cheo chako, vitarudi na faida juu, kwa sababu Mungu ameshakwambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri zilizovificha. Kuanza kutembea kwa uhakika, anza kutembea kwa ushindi, anza kutembea kwa kibali, kwa sababu Mungu ameshakupa uhakika. Akasemaje? Mimi ni Bwana wala mwingine wala hapana mwingine zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi. Mungu kukufunga mshipi ni kukupa kibali, kukufanikisha, kukulinda, kukuimarisha na kukufanya chochote kile kisiweze kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa hukunijua, nataka nikwambie wewe, hata kama huna dini, jiungamanishe na upako huu wa Shining Star Heavenly Embassy. Hata kama wewe unatoka wapi, umetoka kufanya nini, umetoka kwa mganga, jiungamanishe hapa. Nataka nikupe uhakika, Mungu lazima afanye jambo kwenye maisha yako. Ijapokuwa yawezekana umetoka basi sasa hivi ueleweki, au umetoka kufanya ukahaba, njoo jiungamanishe na hii. Nataka nikwambie Mungu anatenda jambo. Anasema ijapokuwa sikukujua, lakini leo ukinijua mimi, nitakufunga mshipi, nitakuinua, nitakufanikisha, nitakustawisha, nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasipojificha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tembea kwa uhakika. Ukiwa na neno la Mungu, Mungu anatenda jambo na kujibu kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Acha kulia, acha kuteseka, acha kutia huruma. Mungu ameshasema atakupa mali za hazina za gizani. Nataka nikutamkie baraka, nataka nikutamkie ushindi, nataka nikutamkie kibali, nataka nikwambie Mungu ameshasema, Koreshi, Koreshi mtumishi wangu, Koreshi na kuweka na kufanya mataifa ya kutii, nitaregeza viuno vya wafalme na kufunga milango mbele yake. Na kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, malango yako ya utajiri hayatafungwa, malango yako ya kustawi hayatafungwa, malango yako ya kufanya mambo makubwa hayatafungwa, malango yako ya kuinuka na kuangaza na kuwa mtu mkuu, kuwa nyota hapa duniani, kuwa shining star, shining star, shining star hayatafungwa. Kwa mfano ukisoma Mathayo 5:6-16, vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yako mema, wamtukuze Baba yako aliye mbinguni. Mungu atatukuzwa katikati ya bahari, Mungu atatukuzwa katikati ya magonjwa, Mungu atatukuzwa katikati ya umaskini, Mungu atatukuzwa katikati ya kukata tamaa, Mungu atatukuzwa katikati ya kuonewa, Mungu atatukuzwa na atatoa njia kwa ajili yako. Anasema atakufunga mshipi wake. Mungu akisha kufunga mshipi, unaogopa nini? Unahofia nini? Una changamoto gani? Kwa kuwa Mungu yuko upande wako. Nataka nikwambie, hazina za gizani utapata kokote kule uliko. Tumekuja na maono, hakuna haja ya kuwa sijui na dini fulani, sijui mimi wa dhehebu fulani. Hapana, ni maono ya Mungu kwamba Mungu anajibu Mtu mwenye imani. Mungu anatendea mtu mwenye imani. Angalii dini yako, angalii kabila yako, angalii jinsia yako, angalii umri wako, angalii matatizo yako, angalii kulia kwako, angalii magonjwa yako, angalii mateso yako, anaangalia imani yako. Uko tayari kupokea? Neno la Bwana linasema atakufunga mshipi. Neno la Bwana linasema atakuinua mahali pa juu palipoinuka. Mungu anasema atakuweka mbele za atawatiisha wafalme mbele zako. Mungu anasema atalegeza viuno vya wafalme na malango yako ya utajiri, mafanikio, kustawi, kubeba ujauzito kirahisi, kupata mtoto kirahisi, kuinuka kirahisi, kupata nguvu za kike na za kiume kirahisi, kufanya mambo makubwa hapa duniani kirahisi rahisi kirahisi, kwa ghafla ghafla, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ameshakutendea, Mungu ameshakufungua na Mungu ameshakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sasa inua maombi yako 12 dakika hii tuyaombee kwa jina la Yesu Kristo, na yatamkia, lakini pia nawe tamka, tamka baraka, tamka kustawi, tamka kufanikiwa, tamka kuinuka. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kuwa maombi haya tumeyaleta mbele yako. Umeyabariki, umeyafungua, umeyafanikisha na umeyajibu dakika hii. Na sisi tumepokea na yote yamekuwa ya kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa kuwa kokote tuliko maombi haya yameshajibiwa. Maombi haya yameshatendeka. Maombi haya tuna majibu, tunatembea na majibu kwa jina la Yesu Kristo. Ombi la kwanza tumeshapokea majibu. Ombi la pili tumeshapokea majibu. Ombi la tatu tumeshapokea majibu. Ombi la nne tumeshapokea majibu. Ombi la tano tumeshapokea majibu. Ombi la sita tumeshapokea majibu. Ombi la saba tumeshapokea majibu. Ombi la nane tumeshapokea majibu. Ombi la tisa tumeshapokea majibu. Ombi la 10 tumeshapokea majibu. Ombi la 11 tumeshapokea majibu. Na ombi la 12 tumeshapokea majibu. Na ambaye hatajaandika, kwa jina la Yesu Kristo tunamuunganisha kwenye maombi haya. Mungu umemjibu, Mungu amemtendea na Mungu amemwokoa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa kuwa maombi yetu yamejibiwa na hatuna wasiwasi, hatuna mashaka, na tunatembea kwa imani na kwa kibali cha Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tamka baraka kokote uliko. Baba, tunatamka baraka za kustawi, baraka za kufanikiwa, baraka za kuwa mtu mkuu. Tunatembea na baraka na ushindi wa Mungu. Sisi tumebarikiwa, sisi tumekombolewa, sisi tumeinuka, sisi tumeangaza. Tamka, tamka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka za uzao, baraka za kufanikiwa, baraka za kustawi, baraka za kuwa mtu mkuu, baraka za kuinuka, baraka za kuwa nyota, baraka za cheo, baraka za kazi, baraka za biashara, baraka, baraka, baraka mbele za watu, baraka kwenye siasa, baraka kwenye kazi, baraka, baraka. Kadri unavyozidi kutamka baraka, Mungu anazidi kufungua malango, Mungu anazidi kuinua, Mungu anazidi kuponya, Mungu anazidi kukupa mtoto, Mungu anazidi kukupa mme, Mungu anazidi kukupa mke, Mungu anazidi kufanyia mambo makubwa kwa njia rahisi. Tamka, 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 tamka. Sema mimi ni mshindi, mimi nimefanikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi nimekombolewa, nyota yangu inang'aa, maisha yangu yanang'aa, mimi nina kibali cha hali juu, nina mtoto, nina mke, nina mume, nina watoto, watoto wangu ni wa baraka, familia yangu ni ya baraka, sisi tumestawi na kufanikiwa. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru, asante kwa kuwa kila yeyote yule duniani kote, awe na dini asiwe na dini, awe na kabila asiwe na kabila, Baba umemjibu maombi na pia umemtimizia kila alichojitamkia kwa jina la Yesu Kristo, kimekuwa kimetendeka na amekipokea na anastawi na kufanikiwa na kuwa nyota na kuangaza na kuwa mtu mkuu hapa duniani, na maisha yake hayatorudi nyuma, maisha yake yote, in Jesus mighty name. Amen. Sasa hapo, mtumishi wa Mungu, popote kule uliko duniani kote, amsha kifaa chako cha baraka, kifaa chako cha kiroho, kwa sababu Mungu anakuambia kwenye maandiko, vita vyetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hadi kuziangusha ngome. Kwa hiyo ukishinda rohoni umeshinda kila kitu. Ukishinda rohoni mwilini, hapa biashara zitakuwa zinatembea, uchumi wako unatembea, kibali kinatembea. Lakini watu wengi wanapambana kutafuta nguvu za kwenye mwili. Nguvu za kwenye mwili huwezi ukapata, huwezi ukawa mtawala kama huna nguvu za rohoni. Leo nakuomba Mungu wa mbinguni akupe neema na nguvu za maombi, nguvu za kufuatilia mafundisho, nguvu za kuzidi kusoma maandiko matakatifu. Bila Biblia unatembea kama kapi, shetani atakuumiza, giza litakuumiza, lakini kwa jina la Yesu Kristo nimesha kuombea baraka. Mungu atakufanikisha, Mungu atakupa ufunuo, Mungu atakuongezea kiwango cha imani, na Mungu atakufundisha maandiko matakatifu, na utakuwa serious kuyasoma maandiko matakatifu na kujitamkia baraka na kujifungua na kujiinua, na Mungu atasikia kutoka mbinguni na atakutendea, na amesha kutendea, na milele yote utazidi kustawi na kufanikiwa. Hakuna giza milele yote juu yako, in Jesus mighty name. Kwa sababu Mungu anakwambia kitakachofungwa duniani na mbinguni kitafungwa, kitakachofunguliwa mbinguni duniani na mbinguni kimefunguliwa. Na mimi nakufungulia baraka duniani kwa jina la Yesu Kristo, na mbinguni imefunguliwa. Lakini kila giza na mabaya yote nimeyafunga hapa duniani na mbinguni yamefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yatakupata wewe, lakini baraka za Mungu zitakuandama na kutajirisha. Amsha vifaa vyako vya kiroho, amsha simu yako, maji yako na mafuta yako, nivitamkie baraka za Mungu. Baraka za Mungu zimebeba mafanikio ya kimungu. Baraka za Mungu zimebeba utajiri wa kimungu. Baraka za Mungu zimebeba nguvu ya Mungu inayofanya kazi. Baraka za Mungu zimebeba utajiri wa mataifa, zimebeba ushindi, zimebeba kibali, zimebeba kustawi, zimebeba kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana, in Jesus name. Kwa sababu gani? Unaona baraka za Mungu zilivyokuwa zinatokea, mara wakazidiwa na samaki, mara akakauka ghafla, miaka 12 damu ikakauka, mara ghafla ukoma ukaisha, mara ghafla nyoka wa nani wakamezwa na nyoka wa shaba wa Musa. Kwa hiyo kumbe, ukiwa na baraka za Mungu unatembea na nguvu za Mungu. Unachotakiwa hapa duniani usiogope chochote. Unachotakiwa hapa duniani usiwe na mashaka kwamba oh, hivi kuna mtu ananiroga, hivi kuna mtu atatuma dawa, kuna mtu leo sio anachoma dawa. Hayo yote akichoma anajichoma mwenyewe. Yule yote anayeshinda kwa mganga na kuhangaikia anajihangaikia mwenyewe, yanamrudia yeye mwenyewe. Kila yeyote anayefanya chochote kibaya juu yako amelaaniwa. Mungu yeye anasemaje? Atamlaani akulaanie, lakini atambariki atakaye kubariki. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuwa na wasiwasi. Unachotakiwa ni kufuata maelekezo ya Mungu. Wabariki wanaokuudhi, waombee mema wanaokuudhi, wala usimlaani mtu yeyote, wala usimuhisie mtu yeyote, wala usimwaze mtu yeyote na kumbeba moyoni. Wewe beba Mungu tu, na kila kitu chochote mbele yako kitasawazishwa kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka. Amsha, amsha maji, amsha mafuta, amsha simu yako, ni viombee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na viombea vifaa hivi vya kiroho baraka, maji, mafuta na simu. Havitokuwa vifaa vya kawaida, bali vitakuwa ni vifaa vya kiroho vyenye baraka za Mungu. Vitatenda kazi kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Vitatenda kazi kiroho kwa jina la Yesu Kristo, lakini matokeo yake yataonekana kimwili. Kwa sababu unasemaje? Kwa sababu kwenye maandiko yanakuambia unatembea kwa jinsi ya roho, lakini matokeo yapo kimwili. Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, natamka wewe maji nisikilize, mafuta sikiliza sauti ya mtumishi wa Mungu, simu sikiliza sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Hamtokuwa vifaa vya kawaida, mtakuwa vifaa vya baraka. Mtatenda kazi ya Mungu, kutangua ishara, kuharibu uchawi, kuteketeza ushirikiano na kurudisha nyuma wenye hekima na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Mtu huyu atafanikiwa, mtu huyu atapata hazina za gizani, mtu huyu atapata mali za mahali palipojificha, mtu huyu atafanikiwa na mambo yote ya mataifa yatamwandama. Atastawi, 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 ataimiliki nchi, atairithi nchi na atakuwa mkuu, na jina lake litakuwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye uzao na kila mahali. Atakuwa ni mtu wa kufanikiwa na kamwe hatorudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea neema, pokea utukufu wa Mungu. Utastawi na kuwa mtu mkuu na nyota yako itazidi kung'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Pokea baraka, pokea neema, pokea ushindi wa kimungu in Jesus mighty name. Amen. Baba, tunakushukuru kwa kuwa Kila mmoja umemgusa, umemtendea na amebarikiwa, amefanikiwa na atastawi kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nataka niwape taarifa ndogo tu ambayo inaendelea. Baada ya kuombea hivi vifaa vya kiroho, chukua maji yako, weka kwenye maji yako ya kunywa, lakini pia kaweke kidogo kila siku ukija kuoga asubuhi au muda wote tu wa kuoga, wewe changanya, huo unaoga na mafuta, unachanganya maji na mafuta kidogo, unakuwa unaweka unaoga. Sasa na maji hayo hayo ne peleka, changanya na mafuta, huo unamwagia kwenye biashara yako, kwenye gari yako, kwenye kazi yako, kwenye kila chochote, kwenye huduma yako au kwenye kazi yako, kokote kule, kuwa unamwagia yale maji ya baraka. Lakini pia nataka nikupe maelekezo haya kwamba matokeo utaanza kuyaona kimwili. Kuna vitu vitaanza kuharibika, vinaonekana. Kuna watu wateja walikuwa wamekukimbia wataanza kurudi. Kuna matokeo makubwa yataanza kuonekana kimwili, kwa sababu vita vyetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tumeshashinda. Kwa hiyo sasa matokeo utayaona kwenye maisha yako ya kawaida. Utashangaa vitu vinaharibika, mapepo yanavunjika, giza linaharibiwa, wachawi wanaharibiwa, na giza lolote ambalo linafunga maisha yako litaondoka, na wewe mwenyewe utastawi, utafanikiwa, utainuka, utaangaza, na maisha yako yote yatazidi kustawi, kwa sababu Mungu atakuwa amekupigania kupitia kifaa chake cha kiroho alichokinena, alichokitengeneza kupitia mtumishi wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia usahau siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni tutakuwa na mfungo mtakatifu. Hakuna kufanya chochote, kuomba chochote, ni kushukuru Mungu tu. Tutakuwa tunamshukuru, tunamuinua, tunampa sifa, heshima na utukufu Mungu wa majeshi. Lakini pia usisahau kuwa unafuatilia maombi ya kila siku, sala yako ya kila siku, sala ya saa 12 asubuhi unaomba Baba Yetu mara 9, sala ya saa 6 mchana, saa 9 alasiri Baba Yetu mara 9, na saa 12 jioni Baba Yetu mara 9. Lakini pia usisahau saa 7 za usiku tunakuwa na msako, komboa maisha ya watu, komboa nyota za watu, komboa hatima za watu. Ni lazima maisha yako yaliyobadilishwa ya kurejee na faida juu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia watu wa Mungu, tusahau kitu hichi. Tusiache kufuatilia maandiko matakatifu. Tafuta Biblia yako, huo unasoma kila wakati, kwa sababu ni kupitia Biblia ndio utapata nuru ya Mungu na ulinzi 100%. Usitegemee tu kuombewa, usitegemee tu kuombewa, hapana. Jiombee, jibariki, jitamkie mafanikio, lakini pia simamia maandiko ya kwenye Biblia. Na waasa kila mtu anunue Biblia takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikwambie kitu hichi kimoja. Utabiri wowote unaohitaji kwenye maisha yako umejificha kwenye Biblia. Maandiko matakatifu ya kwenye Biblia ndo utabiri wa maisha yako. Usije ukaenda kwa waganga, ukaenda sehemu yoyote eti utabiriwe, unachelewa. Simamia maandiko, yatende maandiko, yaishi maandiko na jitamkie ushindi kupitia maandiko. Alafu kila siku usimlaani mtu, usimnenee mtu yeyote mabaya, usimwazie mtu yeyote mabaya. Wewe waombee hata maadui. Sema kwa jina Yesu na waombea watu fulani, mtu udidididi. Usiwaombee kwa kinyongo ndani, achilia moyo. Lakini pia usisahau, kama hapo tukimaliza, lazima umsujudie Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, mara tatu. Unainama mara tatu. Kama utaweza kubusu, utabusu, kwa sababu unakumbuka kwamba kipindi kile yule mama akambusu Yesu miguu mara tatu. I mean, akambusu. Kwa hiyo una uwezo wa kuchukua hiyo kama hatua ya imani ya level ya juu, kwamba sasa amechukua madhaifu yako, lazima umsujudie, kwa sababu ndo msaada wako, ndo Mungu wako, ndo kila kitu kwenye maisha yako. Unamsujudia mara tatu, alafu unambusu. Yaani ukiwa unasujudu unambusu mara tatu. Nakupa uhakika Mungu wa mbinguni lazima atende, lazima akujibu, lazima akufanikishe, lazima ustawi, kwa sababu Mungu ndo kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu.
Pokea baraka. Mimi natamka hivi, Mungu wa mbinguni, yeye ni pendo, anatupenda. Mungu wa mbinguni anataka tuishi maisha mazuri. Mungu wa mbinguni anatuwazia mema. Mungu wa mbinguni anatuhitaji tuzidi kustawi. Mungu wa mbinguni hataki tuteseke. Mungu wa mbinguni ndo kila kitu. Kwa jina la Yesu Kristu, mwamini, hakika atakufanikisha kila mahali, wala hautoumia na kuwa na changamoto yoyote hapa duniani. Asante sana. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe, Mungu azidi kuwafunulia maono yake, myajue mafundisho, mzidi kustawi na kufanikiwa hapa duniani. Amen. Shalom.